Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. 27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala mna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kwa Biblia inapoanza kusema si kazi yenu kujua, manake yale mafuta ya Roho Mtakatifu yana kazi ya kufundisha, na moja ya ofisi ya Roho Mtakatifu, yeye ni mwalimu, anakufundisha yote. Kwa hiyo kuna maswali unayo kwenye maisha ni kwa sababu huna Roho Mtakatifu wala hujatambua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotambua nafasi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana wajibu wa kukufundisha maswali yote unayojiuliza. Mimi ni nani? Anajibu. Natakiwa niwe wapi? Anajibu. Na Mungu ndivyo ambavyo huwa anatusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza, sio kazi yako kujua. Kuna mambo achana nayo kabisa. Kuna maswali kwa kujiuliza kwa akili zako unaweza ukapotea. Yamekuwepo maswali katika historia wanadamu wakijiuliza kwa habari ya asili yao na kwa habari ya misho yao, lakini Biblia imejibu. Yaani kuna mambo ungejishughulisha kwa akili zako, lakini Biblia imejibu exactly kinachotakiwa. Watu wamesumbuka kutafuti dunia ni duara au tambarare, lakini Biblia imejibu mapema kabisa kwenye Mithali, imejibu mapema kabisa kwenye Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imejibu mapema kabisa kwenye Ayubu ya kwamba dunia ni duara. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakaja na theories, dunia ni kama meza. Baadaye tunajiuliza kama meza, mbona meli huwa hazionekani, na kama ni meza mbona bahari iko tambarare? Lakini inapokuja mbona haionekani? Halafu inapokuja ni kama inapanda mlima hivi. Yaani wanajifikiria miaka nenda miaka nenda miaka nenda miaka rudi. Halafu mtu akijua dunia ni duara itapewa profesa. Wa kupewa profesa mara ya kwanza ni Roho Mtakatifu, profesa wa maprofesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanajiuliza kwa habari ya wao, mara tulitoka na nyani, nyani sio kafanya nini, nyani alipo sio kafanyaje? Kaanza kukunjuruka mara mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia imetujibu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya, wapendwa katika Bwana. Kwa hiyo tulipotezea wapi mikia? Wanaeleza eti mikia ilipoteaje poteaje? Wanashumu ashumu mpaka tunaonekana kweli ni nyani. Si vitu gani nyota si ni Mungu ameshajibu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna swali ambalo Mungu hajalijibu kwenye maisha yako. Kwa habari ya hatima yako ameshajibu. Kuna wakati ambapo nasumbuka, hatima yangu Mungu sielewi. Haujaelewa kwa sababu hujajiposition katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Mungu kwa habari ya hatima yako mpaka ule mwisho wa umilele wako kashajibu. Kashajibu. Jambo la pili, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo leo yanakuliza, yanakutabisha, yanakufanya ufikiria kwamba yani katika maisha yangu nimezaliwa kwenye mkosi. Lakini yale mambo kuna wakati ambapo unaporuhusu Roho Mtakatifu aingie, yanabaki historia. Yanabaki historia ukisimulia. Kuna nyakati ilikuwa 1 2 3, lakini Bwana alinitetea, kwa sababu Mungu wetu ni Bwana anayepindua mambo, lakini anapindua kwa Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Jitihada ya mwanadamu ina mwisho. Ndio maana Mungu anasema mkabidhi yeye njia zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi kazi zako, usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo kwa mwanadamu hayawezekaniki. Siku moja Yesu akawa anawafundisha maisha ya wanafunzi wake, akawaambia, hivi ni nani kwa kujisumbua ana uwezo wa kuongeza mkono wake, akaongeza urefu, ama ana uwezo wa kufanya unywele mmoja uwe mweupe na mmoja uwe mweusi? Mungu akawa challenge, akamwambia, kama mwezi jambo dogo kama hilo, kwa nini kuyasumbukia maisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama hauna uwezo wa kubadilisha nywele zako, mmoja uwe mweupe, mmoja uwe mweusi, ama hauna uwezo wa kurefusha mkono wako, manake ni mwanadamu ambaye hujaumbwa kujitegemea, umeumbwa kumtegemea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapotoa kule kumtegemea Mungu unakuwa kama ule Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anatuchallenge kwamba wakati unajitoa kwenye mzabibu kamili, wewe kama tawi unaanza kunyauka. Kwa kuna maisha yako yanaanza kunyauka kwa sababu mateso yako na mapito yako umeyavaa mwenyewe mabegani mwako. Na Mungu anataka leo azivunje nila katika mabega yako. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo yale yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kutoka 14:14 anasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Na mimi nataka nikwambie ya kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kubadilisha mambo yale yaliyoshindikana, ana uwezo wa kuyafanya yawezekane tena. Huyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu, na huyo ndio Mungu ambaye anasema anatupenda. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu anayeweza kutusaidia katika yale ambayo hatuyawezi. Na kuna wakati Mungu katika mapito yako anataka uendelee mbele. Yaani una shida, upo kwenye dhoruba, upo kwenye kelele, upo kwenye majukumu, upo kwenye madeni, lakini Mungu anakuambia endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua moja yako mbele kuna mlango unafunguka. Kuna wakati mageti yanatufungukia wenyewe, kama vile Petro alivyokuwa amefungwa siku ile. Wakati anamtoa Biblia inasema geti likawafungukia la kwanza ikafunguka. Paulo na Sila mageti yanafunguka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapoingilia kati kama Mungu, kuna mambo yanayofanyika yasiyoelezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimpime Mungu kwenye viwango vyako. Mungu hapimwi kwenye viwango vyako. Mungu anapimwa kwenye viwango vyake, ambavyo anasema akili zake ziko juu sana kuliko zetu. Amina wapendwa katika Bwana. Na uweza wako uko juu sana kuliko uweza wetu. Nguvu zake ziko juu sana kuliko umpime Mungu katika yeye alivyo, ndipo utapata matokeo. Kunaposoma ule mstari unaofuata katika kitabu hicho cha Kutoka 14:15 sasa. Musa akaanza kumlilia Mungu, analia, Mungu wangu, ona bahari. Aeleze tu yale maombi. Ona watu wanavyotaka kunipiga mawe. Mungu anamwambia usinililie mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Haleluya wapendwa. Kwa kuna mambo Mungu anataka katika changamoto na katika ugumu na katika kukwama na katika kuishiwa na katika kukosa msaada yoyote. Unaangalia mbele hakuna msaada, nyuma hakuna msaada, kulia hakuna msaada, kushoto hakuna msaada. Bwana anataka uendelee mbele, maana katika kuendelea kwako kuna mambo yanatokea, kuna miujiza inatokea. Huyo ndiye Baba tunayemwabudu, ambaye tunapomwamini anatengeneza njia jangwani, hata katika bahari iko njia kavu inaweza kutokea. Hebu mpe Yesu makofi na shangwe.
Kuna mambo haitakiwi utetemeke, lazima ujue nina Baba.
Amina. Kweli.
Unajua watoto ni wazuri, na Mungu anatufananisha na watoto, na anasema usipopokea ufalme kama mtoto mchanga hauwezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anaamini, yani baba yake hata kama anaumwa yuko hoi, anaamini yoyote atakayekutana naye nje akamwonea, baba akitoka hata kama yupo kwenye machela, dakika sifuri huyu hana maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anaamini kabisa dakika sifuri huyu hana maisha. Kwa akichokozwa kule ni mbio, baba nini, kuna mtu. Na kauli moja ya baba inamfanya yule mtoto anatoka strong, anaweza akaenda kumtukana yule. Kamiani baba amesema akija huna miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana jeuri. Sasa na sisi jeuri yetu ipo kwa Mungu, usivimbe mwenyewe, hapana.
Daudi alijua siri kwa Goliati, akamwambia Goliati, sikia, wewe unajua vita, lakini mimi najua ya kwamba vita si vyangu, lakini vita ni vya kwake. Yeye aliyenituma mbele yako ana uwezo wa kuokoa mikononi mwangu. Na mimi nataka nikwambie, kayaambie maisha na hali inayokutishia ya kwamba wewe hali yuko Bwana mabwana ambaye atasimama na mimi nitatembea kama mtu ambaye ameokolewa na Mungu mwenye uweza wote. Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Kwa nini unatetemeka?
Unaogopa, yuko Mungu anayeweza kukusaidia. Jeuri yetu ni kwa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu wetu anapenda tutambue ule ubaba wake. Na ukishautambua ule baba wake katika shida yako, yupo kukusaidia na anakufurahia.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anakufurahia. Kwani kwa sababu hujamficha yoyote, hujamficha mashauri yako, hujamficha hisia zako, hujamficha mawazo yako, hujamficha tabu yako, hujamficha furaha yako. Kwa Mungu ana entertain namna ambavyo anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume mpo? Huna hela baki nyumbani, kieleweke.
Ndio.
Na huwa anatambua pia vita ya mtoto wake. Na Mungu anatulia, anatamani mtoto wake aeleze ambacho Mungu anakiona. Asieleze, yaani usieleze nje ya kila macho Mungu anakiona kwako. Mungu anaona hitaji la fedha, wewe unaenda kuomba uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashumu huko rohoni. Mungu anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Wewe hoja yako yenye nguvu, Bwana, miaka 13 ya moto wa uamsho, fufua watu Malawi. Ukishamaliza amina, unaendelea na mawazo. Mungu anatabika zaidi ya unavyotabika wewe. Anasema hata sasa ukuniomba, omba na utapewa. Mtu akienda tena kwenye maombi, Bwana, Tanzania hii, Mungu, Afrika Mashariki, Kaskazini na Kusini, Jehova. Akisema amina, Mungu anasema mbona hujaomba tabu yako? Haja ya moyo wako hujaomba. Fananie Hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana kupepesa macho kuombea uamsho wa Israeli. Shida yangu Bwana, mtoto nachekwa mimi jamani. Yeah! Analia kwa Mungu kwa sababu anajua shida yake ni nini. Umekamatwa, una kozi tatu umekamatwa. Maombi yako sasa, Mungu ikumbuke familia yetu, mama yetu najua anazeeka yule, hana nyumba. Baada ya hana nyumba unaanza kuwaza hivi, nitatoka. Nitatoka kweli mimi? Yaani Mungu angekuwa anakakamata katoto kake, anakanyosha vibao mpaka yaani na vibao vile vya kujumlisha na kutoa. Yaani unakuja kupata akili hivi alafu anakuambia vipi na mafua Yesu. Wewe una mafua umesahau sasa. Ombea kila ambacho kinakuliza. Yaani misiba yetu tuna tabia ya kuificha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unalia mke wako amekaa vibaya, amekukalia kooni. Baba ukooi. Ukienda kwa Mungu, Mungu bariki familia, bariki mke wangu. We. Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu kichomi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu hii balaa, yaani umenipa balaa hii. Hii size yako Jehova, hii size. Mke amenikalia hapa siongei, baba wa nyumba. Bwana asifiwe sana. Shtaki kwa Mungu. Sasa unabaki unagugumilia, unaivia mpaka unakuwa sugu wa matatizo. Yaani mtu anatembea yani kashakomaa ndani. Hana hisia, yani hisia zote zimekata. Anaishi kama mti. Bwana asifiwe sana. Ndio hapo tunaambiwa wanaume saizi ni wanyonge, wanyonge balaa, wamama wameinuliwa juu. Wanawatembelea baba mabegani. Na wanawake wana konkongo, zinapokanyaga unasikia. Na vinacheza. Unajua Mungu. Mungu nasema ana tabia zake fulani fulani. Mungu alitupa mgogoro na wanawake. Alimwambia mwanamke, na tamaa yako itakuwa kwa mwanamume naye atakutawala. Sasa ile tamaa ukienda kupekua katika maana yake, sio tamaa unayofikiria wewe. Ni tamaa ya utawala. Mwanamke ndio maana duniani anampiga mume wake limbwata au anamkubalia kila kitu. Mume wangu twende chooni, beba mkoba, mtoto huyo hapo, Anaendeshwa. Na baada hapo mwanamke akishamaliza hayo anaanza kujuta tena, kwa sababu ile hali ya kwake kutawaliwa haipo. Anaona mbona hata nikiomba hela za matumizi hata hajawahi kunifokea. Ndio maana kuna watu nawapenda wanatafutaka kufokewa na wanaume. Asipofokewa anaona apendwa, hajaolewa. Anachokoza. Anaweza akapika chakula kibichi kwa makusudi, afokewe tu. Na asipofokewa kabisa anaweza akaamua kuondoka. Ila wala ambao hawajaokoka. Waliokokaka, haleluya wapendwa. Tunadeka kwa Yesu. Sasa ule mgogoro wa mwanaume, yani mwanamke atapambana kukaa kwenye nafasi ya mwanaume automatic. Anapenda kuagize, anafurahia, yani kanafurahia eti kanapokuagiza. Leo chips mayai. Kujaja na nini pizza. Mtoto huyo hapo mtawaze. Mwanamke ameumbwa kutawaliwa, na wanawake kaeni katika namna ya kuwa watu wa kutawala. Deka kwa mmeo, kuwa na kauli njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika viwapo vya ndoa kuna kipengele cha sauti yako ikawe nyororo mororo. Wewe unaongea sauti kama vile radio call, sio radio call, pampala pampa papa nani palikata, unatembea kama bounce, unanyanyua vyuma. Hebu jimodify. Kuwa mwanamke, haleluya pendwa. Na baba wa nyumba, kuwa baba wa nyumba, usiwe mwanaume zezeta. Lipo lipo tu, mme wangu ke. Hatutoki out wewe. Hivi haya leo yamekuja wapi? Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe sana. Na mapinduzi ya mambo, au ndio anapindua mambo hapo? Jambo la tatu nimeshasema, Mungu ameachilia nguvu inayotosha kuzima mawimbi yote. Jiandae kuifurahia familia yako. Hata ambayo hujaingia, jiandae kufurahia ndoa yako. Bwana asifiwe sana. Mungu yupo. Haleluya wapendwa. Zekaria 4:6 mpaka 7. Biblia inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare, naye atalileta ile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa wao walikuwa ni wajenzi wa hekalu, kina Zerubabeli, kina Yeshua. Kwa walipokuwa anajenga, Mungu anawaambia si kwa uweza wenu wala si kwa nguvu zenu, bali ni kwa Roho wangu. Haleluya pendwa. Mungu anaachilia uwezo unaotosha katika majukumu aliyokupa, kwa sababu Mungu anajua kwa nini amekuandalia hayo majukumu. Kwa nini amekuandalia hiyo ndoto? Kwa nini amekuandalia hayo maono? Kwa sababu yeye anafahamu alikuumba na una uwezo. Mungu anamwambia Gideoni, ondoka kwa uwezo wako ukaliokoe taifa. Kuna wakati ambapo unaweza ukakaa umestarehe, umejidharau kabisa, lakini Mungu aliyekuumba anajua aliwekeza nini ndani yako, na amekupa nguvu ya Roho wake inayotosha kutimiliza jukumu. Mungu anahitaji sana ujue, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba uweza wake ni uwezo unaoweza mambo yote. Na Mungu hahitaji msaada, Mungu anahitaji uelewe. Kwa anamwambia Zerubabeli, si kwa uweza wako wala si kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho wangu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anapokuwa juu yako, hakuna chochote ambacho kitashindikana. Kuna mambo yanashindikana kwa sababu ni mwenyewe. Ndio maana Yesu anaambia msitoke Yerusalemu, kaeni mpaka mtakapovikwa uweza. Anasema mtapokea nguvu, haleluya, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wa yapi niliyowaambia. Nitawawezesha, ninawapenda, nimewachagua, kuna mahali nawapeleka. Kwa hiyo Mungu anataka kuandalia matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne na la mwisho, Mungu anaweza kupindua mambo. Ndio maana somo letu linasema Roho Mtakatifu na mapinduzi ya mambo.
Kwa hiyo Mungu anaweza kupindua mambo, anaweza kupindua mambo, ana uwezo wa kugeuza mambo. Na unapokuwa umebeba kitu cha kimungu, mapito ni ya lazima, shida ni za lazima, vilio ni vya lazima, mateso ni ya lazima. Kwa sababu gani? Kuna kitu umebeba, kuna hazina umebeba, na ile hazina uliyobeba ina tabia, ni kama sumaku, inavuta majaribu yote yaje. Kwa nini? Mungu anakuandaa uwe mkuu wa makusanyiko, moyo wako upanuke. Moyo huwa upanuliwi kwa kuingizwa kitu alafu unapanuliwa kwa kusukumwa, alafu unapanuliwa. Moyo unapanuliwa kwa changamoto. Unakutana changamoto mpaka unakuwa kama Ayubu, unanyoa nywele zako kwa mikono yako, kwa sababu ya ule uchungu, yale maumivu, ile shida, ile dhiki, ile tabu unayopitia, yale masimango unayopitia. Yani nafika sehemu unalia kama wana wa Israeli wakiwa utumwani, ule utumwa umekuwa mzito, lakini ndio mlango wa ule uzito, kwa sababu wokovu wao hauhitaji kitu legelege wala maombi legelege. Walie kwenye mateso yaliyowabana, ndio Mungu aitike kujibu maombi. Mateso ya miaka 430 yanahitaji msiba wa utumwa mzito, dhoruba nzito. Kuna mambo yanapokuja kwa uzito ni kwa sababu wewe ni mtu mzito, na unapokuwa mzito usijifananishe na vifaranga.
Yeah.
Kuna mambo yanahitaji akili yako inolewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaandaliwa kuwa mkuu kwenye taifa, kitengo fulani, ukasimamie haki na wajibu wa msingi katika nchi ambayo iko corrupted, uweze kunyosha rula, uwe tayari hata kufa, uyatoe maisha yako kwa taifa. Mungu lazima akupitishe kwenye mateso, misukosuko, kukataliwa, kutengwa, kuonewa, kubaki mpweke, kukaa jangwani, ili Mungu atimize kusudi na wajibu aliokuitia. Usiishi kama michembe.
Kweli.
Yaani umekaa tu upo upo tu, unaanikwa na kuanuliwa. Ishi kama mtu uliyebeba kusudi. Machungu ni sehemu ya waliobeba kusudi. Nani kwenye Biblia aliyekuwa mtu mkubwa juu ambaye hakupitia tabu? Unasema Danieli, tabu za Danieli unazijua? Mtu anatupwa kwenye tanuru la simba, yuko tayari. Shadraka, Meshaki na Abednego wanasema hao walikula bata. Tanuru la moto unalijua. Yusufu anasema alikula bata. Unajua vifungo, mateso, kuinukiwa na ndugu, kutupwa kwenye majalala, kuuzwa utumwani, kusingiziwa kesi, kwenda kifungoni, tabiria watu na upako wakaiana tokeo uliotabiri, unaambia nikumbukeni, wanakusahau, usingewalani. Angekuwa mwingine anaomba kule kule gerezani maombi mazito, kama alivyokuwa yule mwokaji, kichwa kilivyokatwa, mnyweshaji kifuate, maana amemsahau masihi wa Bwana, mtumishi wa Bwana anatabika. Lakini wale wote walijifunza katikati ya tabu kumwinulia Mungu sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya mateso kumwinulia Mungu sifa. Unasema Ayubu, unajua mateso ya Ayubu. Unasema Musa, unajua mateso ya Musa 40 years. Wewe na miaka 27 na maisha yamekuchanganya. Mwenzako miaka 40 ni ya majaribu. Yaani anafikisha miaka 80 ndio kusudi linakuja sasa. Miaka 80, yani mtu mzima sasa. Wewe miaka 27 eti maisha yamenipiga. Umepigwa na maisha, umejipiga mwenyewe. Unajua kuna vitu ni vichaa, kuna vichwa havijafufuka bado, ni vifu. Wewe miaka 27 unakata tamaa eti liwalo na liwe. Wakati una miaka 60, 70, 80 mbele ya maisha. Yaani umekata tamaa leo hivi ulivyo. Hujapata vile vitoto vile, penda kula na kunyonya. Hapo tumekata tamaa. Hey, maisha, changamoto ya nchi ya waajiri. Unafikiri ukata tamaa hata kwa ajili sasa? Yaani ukichoka eti wazazi wanisaidii. Yaani ukichoka watakuja kukusaidia ukizeeka. Wewe mwenyewe unajiandaa kuwa mzazi utakayelaumiwa kama unavyolaumu. Unajua uwe unaangalia kabla hujafanya kitu. Wazazi wewe. Hey, Kuzaliwa nazaliwa kijijini na wazazi hawaeleweki, walikunywa chimpumu, kula ulanzi tu, nanukia ulanzi, maisha yangu ulanzi. Umemsahau Yabesi. Siku ile Yabesi atasimama atasema, nilizaliwa katika huzuni, mateso, nikapewa jina Yabesi, nikamlingana Mungu wa majeshi. Unajiuliza hivi, mimi ni mtu kweli? Wewe ni mtu ndio. Bora ningezaliwa Agano la Kale, Noe wake 300 kama Sulemani, masuria 700 kama Sulemani, nimechoka. Wewe anatokea Paulo anakwambia mimi nilikaa bachelor na nilikuwa najua mambo ya ndoa, nafundisha ndoa, mimi Concord wa mambo ya ndoa, nawaambia watu msinyimane.
Ndio.
Lakini mimi nilikaa nikaulinda ujana, nikailinda huduma, nikafa bila mke.
Amina, amina. Yes.
Alafu wewe huyu kwanza mweusi tinted. Yaani kuna watu wanapendwa mpaka yani wanapendwa na ahadi kujengewa nyumba, kununuliwa magari. Wewe unaenda na bigiji, hata uwezo wa kununua nani huna. Unabembeleza mtu akupende. Mwana wa Mungu uliyebeba Mungu mwenye uweza, hebu jiangalie ulivyofilisika. Hebu mwangalie mwenzako uso wake. Mwangalie tu huyu akafilisika mawazo. Yaani yuko hoi yaani huyo yuko hoi tabani kabisa, yaani nimeshachukia, mkeni tuaishe ibada. Mungu amesema na sisi kwa njia ya unabii. Na mimi nilikuwa nahitimisha tu somo langu. Funika macho yako mbele za baba yako. Jiulize ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa kwenye dilema. Unakuwa kwenye hali ambayo inakupa mashaka, inakupa wasiwasi, inakupa ukata tamaa. Walikuwepo wenzako kwenye Biblia walipitia machungu, maumivu, wakaandikwa ili sisi tujifunze kwa hao. Na wakati unatamani uende mbele za Mungu tu kamwambie Mungu, naomba nisaidie, kwa sababu nilifikiri mabaya. Biblia inasema Ayubu katika mambo yote hakumtenda Mungu dhambi wala kumwazia mabaya. Twende mbele za Mungu kila mmoja, hebu nenda mbele za baba yako. Mwambie Mungu, nisaidie, niwezeshe, nitokee. Mungu anao uwezo wa kukusaidia. Tuombe.